Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ngumu. Ni kweli tunaweza kuona kama tunaongoza kwa point 7 ukadhani ni nyingi sana, hapana, au point 8 ni nyingi sana, hapana. Ligi bado ngumu sana. Tuna mechi 13 zimebaki. Mechi 13 ni points 39. Points 39 kila mmoja au kila timu katika zinazoshiriki ligi kuu ina uwezo wa kuzipata. Kwa hiyo ubingwa uko wazi kwa timu zote 16 zinazocheza ligi kuu. Simba bado haijawa bingwa, bado hatujachukua ubingwa, wala hatutabweteka. Kila mechi kwetu tutaipa uzito na tutatoa heshima kwa kila timu tutakayokutana naye. Tutahamisha kelele au majigambo au majivuno, tutahamishia ndani ya dakika 90. Kila jambo lazima uende kwa kujifunza, na kila wakati tunawakumbusha wachezaji wetu bado hatujawa mabingwa, bado hatujashinda ubingwa. Kila tukimaliza mechi lazima hilo neno, mie binafsi wanawaambia wachezaji hatujamaliza kazi, bado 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 bado. Jana niliwaambia, taendelea kuambia, na wao uzuri wake wanajua. Tukimaliza ligi, Mwenyezi Mungu akajalia tukashinda, hapo ndio mtamjua sura halisi ya Haji. Sasa hivi hapana. Sasa hivi naweka akiba. Wahindi wanasema deka jahega. Sura yangu halisi Haji wa upande wa pili, inshallah mtamuona baada ya siku Simba ikishashinda. Siahidi mengi, na muomba Mwenyezi Mungu atujalie, wachezaji wapambane, tupate matokeo katika kila mchezo. La mwisho katika hili, niwaambie washabiki wetu, wanachama, wale wote wanaotakia mema Simba, tunapata matokeo, tuna raha, kuna umoja, kuna mshikamano ndani ya klabu sasa hivi. Tuwe wamoja pale pia timu inapolose wakati mwingine, sababu unajua haiwezekani kwa mfano ucheze mechi zote Simba hata isi draw. Yaani sasa hivi ikitokea tu tumedraw utasikia watu wanaibuka huko. Sasa mpira wa hivyo ndugu zangu haupo. Kila wakati naomba waandishi mtusaidie kuelimisha, yaani mtumie kalamu zenu na midomo yenu kuelimisha, na mimi nalisema hili mara kwa mara. Yaani sasa hivi kimya, shwari, tukidraw tu kuna waandishi specific kazi yao, tukisha draw wataanza kwanza kuchokonoa, wataanza kuwapigia watu ambao hawako na uongozi au hawaungi mkono Simba. Haileti maana. Na baadhi ya washabiki wetu wengine nao wanawemka. Mpira wa hivyo jamani haupo. Hivi ina maana Simba itakaa milele isifungwe? Tushinde tu kila siku basi, kwa haina mpira, haina sio mpira wa miguu. Kwa raha ya ushabiki itapungua. Kwamba kila siku Simba ishinde, mpira huo haupo duniani. Mimi naomba sana hili, na sio kwa Simba tu, timu zote. Hata wenzetu wanapata matokeo mabovu hivi sasa, kuna wakati nao walipata matokeo mazuri. Ndio mchezo wa mpira huo. Sasa nataka Simba lazima ishinde, na baadhi yenu mtaanza kikosi cha bilioni 1 kimedraw na Lipuli. Kwa kikosi cha bilioni 1 kitaka kishinde kila siku. Mimi niwaombe washabiki wetu, ikitokea hatuombei, ikitokea bahati mbaya tume lose au tume draw, tujue kwamba tuna lose kwa pamoja, tunashinda kwa pamoja. Ndio mshabiki wa mpira anavyotakiwa awe. Sasa hiyo ilikuwa ni introduction tu, ingawa ilikuwa ndefu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.